Tunatoanga nadhiri mbele za Mungu za uongo. Unakuja tu unadanganya, nitatoa 3,000. Na utatoa. Wewe unajua hiyo imepita. Na hiyo ndio inatukulaga. Wewe ulienda kwa Mungu, na ndipo neno la Mungu linatuambia ukiweka nadhiri mbele za Mungu, jua ni kweli. Wewe uliweka nadhiri gani mbele ya Mungu na leo hujalipa? Uko na deni na Mungu, si pasta. Na labda hata hukuweka kwa hii kanisa, ukiweka kwa ile kanisa ulikuwa. Nitatoa 5,000. Kutoa. Sasa mimi umekuja hapa, dada abarikiwi, ndugu abarikiwi, milango ya kazi ifunguke. Haifunguki. Si Mungu aliangalia ulidanganya. Ukapotea hiyo kanisa, ukakuja hii. Tawi lolote lililo ndani yangu ambalo halizai, any branch in me, in me inamaanisha kanisani, ambalo halizai. Hapa kanisani ni kuzaa. Bibi ya Jose, hapa ni kuzaa tupu. Hapa tunazaidi sote, tuko na mimba, tuzae matunda. Maana tawi lolote utakako ukiwa hapa kwetu. Mimi nakwambia ukweli. Utakuwa hapa kanisani lakini wewe ulikaa. We, tuelewane. Utakuwa hapa kanisani lakini ulikaa. Unajua hiyo si tamu. Tawi lolote ndani yangu halizai, mimi ulikata. Na tawi lolote trim off, take away. He cut away. And he increases and repeatedly prune every branch. Anatengenezea kila tawi linazaa matunda, lizae zaidi, lizae zaidi. Hata wale wanalimanga machungwa wanatoanga matawi ili mchungwa uzae zaidi. Si ninakuombea kuanzia leo uweze kupanua hema zako ili umzalie Mungu matunda. Sema amen. Upanue hema zako uweze kuzalia Mungu matunda. Wokovu wako uzae matunda. Wokovu wako usiwe tu wokovu wa kawaida, bali uwe wokovu ambao unamzalia Mungu matunda. Wokovu ambao unazaa matunda. Wokovu ambao una matunda. Mungu akikuangalia hivi asikukate, bali akutengeneze, atengeneze biashara zako, maana zinamzalia Mungu matunda. Atengeneze afya yako, maana unamzalia Mungu matunda. Atengeneze ndoa yako isikatwe. Zalia Mungu matunda.